This November, we will come together and declare with one voice.
Ni mbio kuelekea uchaguzi wa urais Marekani. Novemba 5 mwaka 2024.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Wagombea kutoka vyama tofauti tofauti.
So nothing is outside of the realm of possibility, and I'm going to keep fighting as hard as I can to win this election.
We need you to be part and parcel of wrestling with this corporate duopoly, this two-party system.
People are tired of being thrown under the bus by wealthy elites and their bought politicians.
Leo tunamwangazia Jill Stein.
This is exactly the message they're trying to get out, because they want to intimidate you against standing up and voting.
Ni mgombea wa nafasi ya urais katika uchaguzi wa Marekani kupitia chama cha Green. Mwenye uzoefu wa kugombea nafasi ya urais zaidi ya mara moja na sasa amerudi tena. Ni Jill Stein, mwanamama aliyetangaza nia ya kugombea nafasi hiyo mnamo Novemba 9 mwaka 2023. Jill Stein mwenye umri wa miaka 74 ana asili ya Kiyahudi na Urusi. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1950 katika jiji la Chicago katika jimbo la Illinois. Mwanasiasa huyu ameolewa na Richard Raucher wakiwa na watoto wa kiume wawili ambao ni Ben Stein na Noah Stein. Alifanikiwa kumaliza elimu yake ya awali huko Highland Park iliyopo Chicago. Mnamo mwaka 1973 alihitimu katika chuo kikuu cha Harvard akiwa na shahada ya kwanza ya saikolojia, sosiolojia na anthropolojia. Mnamo mwaka 1979 alihitimu kutoka Harvard Medical School ambapo baadaye alihudumu kama mwalimu wa tiba. Stein ameshafanya kazi ya udaktari katika kliniki za afya huko Boston kwa takribani miaka 25. Wakati akifanya kazi ya udaktari miaka 1990, aliona kuna uhusiano mkubwa kati ya matatizo ya kiafya ya baadhi ya wagonjwa waliowatibu na athari za kemikali hatari katika mazingira yao. Hivyo alianza kufanya harakati kuhusu mazingira huku akiunga mkono mashirika na taasisi za mazingira nchini Marekani. Mnamo mwaka 2003 alikuwa ni mwanzilishi mwenza wa Massachusetts Coalition for Health Communities, shirika lililopigania afya na ustawi wa jamii za Massachusetts likijumuisha huduma za afya, uchumi wa kijani, ulinzi wa mazingira, haki za wafanyakazi na demokrasia. Katika ulimwengu wa siasa, Jill Stein alionekana kutoridhishwa na chama cha Democratic huko Massachusetts. Hivyo aliamua kujiunga rasmi na chama cha Green Rainbow katika jimbo hilo na kugombea nafasi ya ugavana mnamo mwaka 2002. Katika uchaguzi huo alishika nafasi ya tatu akipata asilimia 3.4 za kura, akiachwa mbali na wapinzani wake Mitt Romney wa chama cha Republican aliyepata kura asilimia 49.2 na Shannon O'Brien wa chama cha Democratic aliyepata kura asilimia 44.4. Mwaka 2004 aligombea nafasi katika baraza la wawakilishi kutoka jimbo la Massachusetts. Alishika nafasi ya pili akiwa na kura za asilimia 21. Licha ya kushindwa kwenye chaguzi hizo, Stein hakukata tamaa, kwani alitupa ndoano yake na kugombea nafasi ya urais wa Marekani mwaka 2012 kupitia chama cha Green. Katika uchaguzi huo alishika nafasi ya 4 akipata asilimia 0.4 ya kura zote. Stein aligombea tena nafasi ya urais kupitia chama cha Green katika uchaguzi wa urais wa Marekani mwaka 2016 na kushika nafasi ya 4, lakini safari hii alipata zaidi ya kura milioni 1.4. Ilikuwa ni mafanikio kwake, kwani katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2012 alipata kura 470,000.
Baada ya kushindwa katika chaguzi hizo mbili za urais, Stein hakugombea tena nafasi hiyo ya urais katika uchaguzi wa urais mwaka 2020. Sasa amerejea tena kugombea nafasi hiyo kupitia chama cha Green akiwa na kauli mbiu ya amani, sayari na watu. Kauli mbiu hii inabeba mitazamo na maono ya mgombea huyu. Anasema kuwa Wamarekani wanathamini suala la uhuru na haki, lakini mamilioni ya watu bado wanapigania haki za msingi. Anasema kuwa endapo ataingia madarakani, atahakikisha uchumi unakuwa sawa kwa wote na sio tu kwa matajiri nchini Marekani, huku akiahidi kuboresha mazingira ya kazi pamoja na vipato kwa wafanyakazi. Anaamini kuwa wahamiaji wana mchango mkubwa sana kwa taifa la Marekani, kwani ni nguvu kazi. Hivyo atahakikisha anashughulikia kero wanazokumbana nazo wahamiaji. Mwanasiasa huyu mwenye ndoto ya kuwa na dunia yenye mazingira bora kwa kila kiumbe hajaliweka kando suala la mazingira katika kampeni zake, akiahidi kuwa ataweka mipango na mikakati madhubuti ili kutunza mazingira. Pia ataweka msisitizo katika kuimarisha amani ulimwenguni. Zikiwa zimebaki siku kadhaa kuelekea kwenye uchaguzi huu, Stein amekosolewa vikali na chama cha Democratic, huku akisema kuwa kumpigia kura Jill Stein ni sawa na kumpigia kura Donald Trump. Lakini hii haijamuondoa kwenye reli mwanasiasa huyu mkongwe aliyekwepa mishale mingi. Licha ya ukosoaji huo, Stein anaungwa mkono na Profesa Jeffrey Sachs kutoka Chuo Kikuu cha Columbia, huku akisema kuwa vyama vikuu vya Democratic na Republican ni vyama vinavyoshindania kuleta vita vikuu vya tatu vya dunia. Mtazamaji, hadi kufikia hapa tunahitimisha historia hii ya mgombea huyu wa urais Jill Stein kupitia chama cha Green nchini Marekani. Hadi wasaa mwingine kumzungumzia Dr. Cornel West ambaye ni mgombea binafsi katika uchaguzi huu.